Baba, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, tunachukua mioyo yetu Bwana kuitakaza mbele yako na kiti chako cha enzi, ukatusamehe dhambi na kosa na mambo ambayo inatuzingira Bwana, inayotuma Bwana tusipate breakthrough katika maombi, katika kukuabudu, katika sifa na hata katika kukutumikia. My God, my Creator, najua wema wako unatosha, nguvu zako zinatosha. Siku ya leo ni sababu ni siku ambaye Baba umetukabidhi Bwana, tukawe na ukumbusho wa kifo chako, tukawe na ukumbusho wa ufufuo wako Bwana. Ni sababu Jehova unaenda kufungua wale waliomaliziwa mali yao Bwana, unaenda kuifufua. Waliomaliziwa kiroho unaenda kuifufua. Walio naso na mitego ya shetani Baba, unaenda kuwapa hai mpya Bwana. Ninaachilia upako na utukufu, ninafungua walio naswa na pepo. Maroho zote tumezishika nyara, hazina uwezo, hazina mamlaka sasa, haziwezi Baba kufunga watu wako tena. Kwanza sasa ninatangaza kufunguliwa rasmi kwa roho zao na mili yao na mali yao na watoto wao kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninatangaza Bwana maisha mapya katika maisha yao Bwana. Ninatangaza uhuru wao in the mighty name of Jesus. Baba, ninavunja kila roho yote inenayo kinyume madhabahu yote inayotesa watu wako kuanza sasa Bwana. Baba, wakanasuliwe kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Rikantarabaseketerebekonta. Baba, tunaachilia uwepo na utukufu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, tunaachilia nguvu, moto wa Roho Mtakatifu unaochoma kila madhabahu, ukayachome in the mighty name of Jesus. Kila maroho ambazo zimefunga watu wako wakafunguliwe kwanza sasa hivi Bwana. Tunatangaza uhuru kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.